Taifa hili ambao utatoa megawatts 2100. Umeme unaopatikana sasa hivi kwa nchi hii ni megawatts 1560, hautoshi. Tunajenga viwanda, tunafanya nini? Mradi ule umepigwa vita sana na mabeberu, kwa sababu wanajua ule umeme ukishaanza kupatikana, bei ya kununulia umeme kwa unit itashuka chini. Mambo ya kulipa rukuruku, hela za juu zitashuka, itakuwa kama kwao. Duniani ukitaka kujikomboa mahali popote, mashetani yapo. Ninachowaomba ndugu zangu wa Kongwa, simamieni imara, shirikianeni na serikali yenu, shirikianeni na wabunge wenu, shirikianeni na madiwani, shirikianeni na viongozi mbalimbali katika kulijenga taifa hili. Taifa hili ni letu, hatuna baba au mama atakayekuja kutusaidia. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Niwaombe ndugu zangu wa Kongwa, tufanye kazi. Wakati huu ndio wa kufanya kazi sana. Ukiweza kulima nyanya, lima kwenye mabonde. Ukiweza kulima viazi, lima. Ukiweza kulima uwele, lima. Ukiweza kufuga mbuzi, fuga. Ukiweza kufuga sungura, fuga. Biashara imeshakuja hapa. Unapokuwa na makao makuu ya nchi, maana yake kila vitu vyote utakachokilima kitahitajika hapo. Tumieni hiyo nafasi ndugu zangu wa Kongwa, mtakuja kukumbuka. Hata maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Angeendelea pale, inawezekana wangeandika na asipokula afe, lakini alifupisha tu ili yale mengine uyamalizie mwenyewe. Huo ndio ukweli. Mlizoea maneno mazuri mazuri, hakuna mtu atakayekufa na njaa. Mimi usipofanya kazi utakufa na njaa. Haiwezekani mkawa mnatafuta hela za kununulia, za kutengenezea barabara, mnazipeleka watu kwenda kula, wakati unamkuta huyu ana njaa, huyu wa jirani ameivisha mahindi. Haiwezekani. Nataka niwaeleze ukweli. Chapeni kazi. Na kwa mkoa huu nawapongeza, ile migogoro iliyokuwepo ya mauaji kule Kiteto imeisha. Nawapongeza viongozi kwa kusimamia hilo. Sisi wote ni Watanzania na tuna haki ya kukaa mahali popote.